Kila mtu unayemwona duniani sasa, tangu leo nakupa siri, ukikutana naye uso kwa uso, umeuona uongozi wake. Kama ni mchafu ndo uongozi wake, kama ni msafi ndo uongozi wake. Hamna mtu anaweza kulazimisha kuwa msafi. Uongozi binafsi utakulazimisha uwe msafi. Hamna mtu atakaye kulazimisha uwe na bidii. Uongozi binafsi ndio utakusababisha uwe na bidii. Ukiona wewe ni maskini ndio uongozi wako ulipokufikisha hapo. So kila mtu chini ya jua aliyezaliwa na mwanamke, Mungu alimruhusu aje moja, nimesema, ili awe kiongozi. Mungu alipokuita kama mwanadamu chini ya jua, uliumbwa, na uliumbwa baada ya matokeo ya kuumbwa vitu vyote, na Mungu akakuumba wewe sasa, akasema ukatawale. Maana yake it is a call of leading, tawale vitu vyote vya duniani. Jinsi ulivyokuja leo hapa kanisani, jinsi ulivyo sasa hivi hapa kanisani, ni matokeo ya uongozi wako. Ukiona ni watu wachafu huko barabarani, ukiona walevi huko barabarani, ukiona watu wanafanya nini, ni tafsiri ya watu walioshindwa kuwa viongozi bora. Na kuna wengine mmekuja hapa, kitakachookoa sio maombi, kitakachookoa ni namna bora ya kuseti uongozi bora upya kwenye maisha yako. Machaguzi yako ni matokeo ya uongozi wako. Usiseme ulipitiwa, haukupitiwa. Ulishindwa kujiongoza, ulishindwa kujisimamia. So kila mtu tunayemuona chini ya jua anatafsiri uongozi alionao. Ulivyonyoa ni uongozi wako huo, Bwana asifiwe sana. Ulivyosuka ni uongozi wako huo. Usisubutu wala usijitahidi kutaka kuongoza wengine kama umeshindwa kujiongoza mwenyewe, kwa sababu uongozi unaanza na wewe kwanza.